Hey, mambo vipi? Karibu sana. Video hii ya leo ni video ambayo imetokana na comment ya moja ya mwenzetu, na comment hiyo inatokana na video niliweza kufahamisha jinsi gani ya kutengeneza na kutumia Google Meet. Kama bado haujatazama video hiyo, basi hakikisha na wewe unatazama ili kuweza kujifunza jinsi gani Google Meet inatumika na vipi ambavyo inafanya kazi. Ni video nzuri sana, sio video ya kuweza kukosa kutazama kama unahitaji kujifunza kitu kipya ama pengine kazi zako zinakuhitaji kutumia Google Meet, basi ni video nzuri sana ambayo nitakuwekea link katika description hapo, unaweza kuitazama. Ni video ambayo nimeitoa siku nyingi kidogo, watu wametazama, wameweza kujifunza, wapo ambao wamelike, wamependa kile ambacho wameweza kukiona na kujifunza, lakini sikuwahi kupokea comment hadi siku ya leo, ndipo ambapo niliweza kupokea comment kutoka kwa moja ya mwenzetu. Nadhani aliweza kutazama video hii. Baada ya kutazama na kukutana na situation ambayo yuko nayo, anahitaji kuweza kushare document, so akaweza kuandika katika comment kuwa anahitaji kuweza kushare document. Na mimi hivi ndivyo ambavyo ninavyopenda unapotazama video zangu mbalimbali, kama kuna kitu ambacho sijakigusia basi hakikisha hauondoki bila ya kuweka comment, ama kama kuna kitu unahitaji kujua zaidi, weka comment yako. Nikipata muda basi nitakuwa nikitengeneza video kutokana na comment zenu kuweza kusolve changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, ama kujifunza kitu kipi ambacho unahitaji tuweze kujifunza. So comment yake ilikuwa inasema hivi: naomba ufundishe jinsi ya kushare document, na ndio kitu ambacho katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ambavyo utaweza kushare document ukiwa katika Google Meet. Tayari upo na watu mbalimbali katika hiyo meeting ambayo umeandaa, unahitaji kushare document na waweze kufungua, waweze kuipata, kama kuidownload. So ndio kitu ambacho leo nitakwenda kukufahamisha. So natumai nitaweza kumjibu yeye, kumuonesha njia ya kutatua hiyo situation ambayo yupo nayo, vile vile na wengine ambao wanahitaji kujifunza ataweza kufaidika. So hii video ni nzuri sana, narudia tena, ningeomba nyote ambao mnatazama video hii ya leo mwende mkatazame, utaweza kujifunza mengi kuhusiana na Google Meet, na kwa mara ya kwanza utaweza kutumia Google Meet hata kama haujawahi kutumia. So acha tuende moja kwa moja. Kuweza kushare file katika Google Meet ni rahisi sana, ila kuna process ndogo ambazo unatakiwa uweze kuzizingatia. Tunafahamu sote jinsi gani ya kutengeneza Google Meet kama tumeshaangalia video hii iliyopita. So mimi nitakwenda moja kwa moja bila ya kuweza kusimama simama njiani katika vitu ambavyo nilisha viongelea katika video hii. Kama unahitaji kujua kiundani kwa kina, basi link ipo katika description, itakupeleka moja kwa moja katika video hii na utaweza kutazama, basi utaweza kujifunza. So baada ya kufungua Google Meet yako katika browser ambayo unaitumia, mfano mimi natumia Chrome, nipo na kompyuta na simu, so nitafundisha kupitia katika hii kompyuta, lakini hatua ni hizo hizo ambazo unaweza kuzifanya ukiwa na simu yako. So baada ya kufungua Google Meet kwenye browser, tunafahamu sote jinsi ya kufungua. Tutaklik hapa katika new meeting, then hapa kuna options tatu, kuna create meeting for later, kuna start an instant meeting, kuna schedule in Google Calendar. Sasa hii hatua ambayo nataka nikakupeleke kuweza kuonyesha jinsi ya kushare hiyo file, tunashare file katika Drive, ili basi link tutashare katika meeting wakati tupo katika meeting, na watu waweze kuaccess hiyo file na moja kwa moja waweze kuona kilichomo, waweze kudownload na vitu kama hivyo. Sasa kuna njia ya kwenda moja kwa moja katika Google Drive yako na kuingiza hiyo file, lakini pia kuna njia hii ya kuclick hapa katika new meeting, ukaclick katika hii schedule in Google Calendar kwa ajili ya kuschedule ile meeting yako. Tayari umeshawataarifu watu tutakuwa na meeting muda fulani, siku fulani. Kwa hiyo moja kwa moja wewe utakliki hapa na itaweza kufungukia hapa, utaweza kuset, utaanza kuandika kwanza jina la meeting, mfano meeting, jina lolote ambalo utalipa hiyo meeting yako, utaweka hapa siku, utaweka na muda. Kwa hiyo hapa siku utachagua siku fulani, utaweka muda ni saa ngapi meeting inaanza, inamaliza saa ngapi. Lakini vile vile baada ya hapo achilia hizi setting mbalimbali ambazo zinaeleweka, ukizitazama tu hapa notification itolewe dakika ngapi kabla ya meeting na vitu kama hivyo, kwa wale watu ambao umeshare nao, umewaadi email zao waweze kupata notification na vitu kama hivyo. Lakini hapa chini kuna sehemu ya kuweka description, lakini pia kuna hizi tools icon mbalimbali hapa. Ya kwanza kabisa inasomeka add a Google Drive attachment. Kwa hiyo unaweza kupitia hapa ukaclick ukaenda kuchagua faili ambayo unahitaji kushare. Mfano ipo katika computer file yangu mimi, so nita click upload then browse, nitakuja katika computer nitachagua hapa, mfano faili hii ndio ambayo nahitaji kushare. So baada ya kuclick tu hapa uta click open. Itaingia hii faili ambayo unahitaji kushare katika Google Meet na utaona imekaa hapa. Baada ya hapo sasa utakuja utasave hiyo meeting yako. Kwa hiyo hapa tayari unakuwa tayari watu ushawaarifu kuwa siku fulani, tarehe fulani na muda fulani tutakuwa na meeting. Kwa wewe hapo umeset, mfano mimi hapo acha niweke leo tarehe 12, acha niseti sasa hivi hapa tunaingia kwenye meeting yetu, mfano Sisi tuingie kwenye meeting yetu saa 7 dakika 50 au let's say 51, then itakwenda mpaka saa 8 mpaka dakika 51. Unaweza kubadilisha vile vile. So save, tayari tumesave meeting yetu ya hapa, itaanza saa 7 dakika 51 ikiwa sasa hivi ni saa 7 dakika 49. So baada ya kuset kama hivi, unaweza kuwatumia link wale watu ambao unahitaji wa join, ama unaweza kuwa add, kwa sababu hapo ukiclick inafunguka hii, una uwezo wa kuchukua invite via link ama join with Google Meet. Kwa utachagua unahitaji kuwa share kwa link, utacopy hii utawatumia. Lakini vile vile join with Google Meet, ukiingia humu ndani utaingia katika hii Google Meet yetu ambayo tumeitengeneza. Hapa ile faili yetu inaonekana ambayo tumeiattach. Na faili hii ukija katika Google Drive yako kwa hii email ambayo unaitumia kutengenezea Google Meet, mfano mimi nikija hapa katika Google Drive yangu, tunafahamu jinsi ya kuipata Google Drive just kwa kuja katika hizi doti ambazo utaclick na utachagua Google Drive hii hapa. Then baada ya hapo unaona hii hapa ndio ambayo tumeiattach, na kama unavyoona attached to a meeting. Kwa hiyo tayari ipo attached na ipo katika Google Drive yangu mimi ambayo nimetengeneza hiyo meet. Kwa mimi hapa ninachokifanya ni kuchukua tu linki ya hii faili hapa. Kwa mfano nakuja katika hizi doti tatu na click, na kuja hapa share, unakuja hapa copy link. Unaicopy hiyo link, utakwenda kushare katika Google Meet kule, na moja kwa moja mtu akiclick kutoka katika Google Meet ataletwa huku, ataipata hii file. Wacha niweze kukuonyesha. So tuje katika kalenda yetu. Wacha tusisubirie sisi mpaka ifike hiyo saa 7 dakika 51 let's say. Utakuja katika Google Calendar yako, utaclick, utakuja hapa join with Google Meet. Utaclick, itafunguka Google Meet yetu hii hapa. Utaweka kama unataka kutumia microphone ama unataka kutumia kamera. Tunafahamu wale ambao bado hamjaangalia video hii, basi ni vitu ambavyo vyote tumevielezea huko. So leo moja kwa moja tutakwenda kusolve hii issue ambayo mwenzetu amehitaji kufahamu. Baada ya hapo, not now, join now, tuta join. So hapa kama unavyoona tupo katika Google Meet na kwa sasa nipo mimi kama mimi, hamna aliye join mwingine. So ninachokwenda kukifanya hapo, acha ni muadi mtu mmoja ambao nitaadi hii simu yangu huku email nyingine. So nitakuja hapa katika people, nita add, okay, add people. Huyu hapa ndo nahitaji kumwadd, send email. Kwa hiyo mimi katika simu yangu, wacha niweze kukuonyesha huku, itatumwa email. Okay, kuna email hapa imeingia, wacha niweze kurekodi screen ya simu yangu ili nikuoneshe pia kwa upande huu, ili upate picha halisi kabisa kile ambacho kinaenda kutokea. So record screen, okay, start ya record screen. Ya kama unavyoona huku katika simu yangu sasa hivi nimepokea hii email hii kutoka huku katika kompyuta ambayo ni kashare huyu link, yani kani add mimi na tayari email imekuja, tayari imeniletea button ya kujoin. Kwa hiyo mimi nikijoin hapa call, nitatumia ile email ambayo natumia kwenye simu kujoin. So tayari nimejoin huku. Okay, join. Na tayari unaniona katika, okay, sorry, wacha nizime. Ya, na tayari unaniona katika kompyuta huku naonekana. Hii ni simu yangu hapa, wacha niweze kuinua. So unaona hapa nipo na simu, nipo na kompyuta. Kwa hiyo hii huku ndio simu, hii ndio kompyuta ambayo hatujaweka kamera i display, lakini tunaweza kuclick hapa tukaweka kamera i display, use camera, allow this time. Kwa hiyo kwenye simu tutatumia kamera, lakini pia hata huku tutatumia kamera. Okay, sorry, cancel, disconnect. Kuna shida kidogo, wacha ni set tutumie kamera ya kompyuta. Video inakuwa refu, lakini natumai utakuwa unapata baadhi ya vitu pia, licha ya kuweza kufahamisha hiyo shida ambayo ulielezea hapo katika comment, lakini pia unapata na vitu vingine. So kama unavyoona hii kompyuta yangu, lakini hii simu yangu hapa. Okay, so kinachofuata hapa baada ya kuweza kuwa na watu sasa kama hivi, watu mbalimbali, kuna hii sehemu ya kuweza kuchat with everyone. Baada ya kumbuka, tulikopi huku katika Google Drive yetu hii linki ya hii faili yetu ambayo tuliingiza huku. Okay, so linki tuliweza kuikopi hii, copy link. Utakuja huku katika meeting, katika hii sehemu ya kuchat, sote tunaifahamu, nilielezea vizuri katika video hii huku. Utakuja utapaste hapa control V, baada ya kuikopi kule utaipaste hapo, uta share. Sasa huku nikiwa katika simu yangu Nikija katika sehemu ya kuchat kwenye hizi doti tatu, nikiclick in call message, nitaweza kuona itakapofika hii link. Lakini hapa kabla ya kufika hii link, tuna hii box imekuja, someone needs access to EduRun Adventure. Kwa hiyo wale ambao wote wapo katika hii meeting nataka waweze kuaccess hii document ambao na share link yake. Kwa hiyo nita allow anyone with the link to access. Okay? Kama unahitaji waweze kuaccess baadhi tu ambao umewaadi, mfano utaweza kuclick hii ya juu, lakini mimi wote ambao wapo katika hii meeting inahitaji waweze kuaccess. So nita click hapa share. Tayari link hii hapo unaona katika kompyuta yangu nimeshare, na huku katika simu tayari imekuja hii hapa na aliyeshare ni huyu. So nikiclick hapa tayari, nikiclick OK kutumia email yangu tayari nina uwezo wa kuaccess. Unaona katika simu yangu imefunguka hii document ambayo niliweza kutumiwa hii link kutoka katika huyu aliyotengeneza meeting kwenye kompyuta. Kwa mimi hapa naona kilichomo ndani ya hii document kama hivi. Kwa hichi ndio kilichomo ndani ya hii document, na document inaitwa hivi. Ukiangalia jina la huku linafanana na jina hili. Okay. So baada ya hapo kinachofuata ni kuweza, pengine unahitaji kudownload document hii kwenye simu yako, wale ambao mwatumia wa download, unakuja kwenye doti tatu huku ukiwa kwenye simu, unakuja mfano katika hii sehemu iliyoandikwa share and export, una click, then una uwezo wa kucopy link ukatumia mtu mwingine, ukasende copy ama save as. Ukiclick katika save as hapa, unachagua unahitaji ku save as kama ni nini, Google Docs ama PDF document ama open document format ama plain text. Kwa hiyo unaweza kuchagua hiyo Google Doc, ukiclick OK tayari utakuja katika Google Doc yako, then hii inakuwa tayari. Ukija katika hizi doti tatu hapa, inakuwa tayari hii umesha isave katika Google Drive yako. Unaweza kuedit kama unahitaji kuedit, lakini ukiclick tick hii tayari unakuwa hii imeshaseviwa katika Google Drive yako. So ukija katika Google Drive yako, mfano mimi Google Drive yangu hii hapa, nakutana na hii hapa document ambayo nimeidownload, nimeisave as, ipo katika Google Drive. Kwa kama utahitaji kuitoa katika Google Drive na kuleta katika simu yako, hivyo nadhani sote tunafahamu. Kama haufahamu, basi hiyo ni tutorial nyingine ambayo unahitaji kuweza kuiona niweze kukuletea, lakini tayari inakuwepo katika Google Drive yako, una uwezo wa kuidownload huko muda wote ukienda katika Google Drive yako. Kwa hizi ndio process kubwa ambazo unaweza kuzipita. Nimefanya video hii imekuwa refu sana, japokuwa ni kitu kidogo, lakini nilihitaji tuweze kufahamiana vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kushare file katika Google Meet. Yani kwanza unaweka faili yako katika Google Drive, then unachukua linki ya hiyo faili yako kwa kuclick dot hizi tatu, share, unachukua copy link, unakuja katika meeting, una paste sehemu hii ya kuandika jumbe mbalimbali tunaifahamu kuweza kuchat mkiwa katika meeting. Huku ndipo ambapo unakuja unaipaste hii. Kisha paste, kila mmoja ataweza kuiona, atakuwa na uwezo wa kuclick na kwenda moja kwa moja kuipata hiyo document, kuweza kuview ama kuedit kama utaruhusu wa edit, kudownload kama vile ambavyo tumeona kupitia simu huku. So ni hivyo tu. Kwa hiyo sina la ziada leo, natumai nitakuwa nimekusaidia japo kidogo, umepata mwanga jinsi gani ya kuweza kushare hiyo file katika Google Meet kwa wewe ambao uliweza kuuliza. So kama kuna changamoto yoyote, pengine haujanielewa sehemu ama umekwama, vile vile usiache, usisite kuweza kucomment, tutaweza kusaidiana na kila mmoja ataweza basi kufanikiwa kutumia hizi technology mbalimbali katika kurahisisha vitu mbalimbali. So asante sana, like video hii, share na wengine. Kama na wewe una changamoto yoyote, unahitaji kujua kitu fulani, basi usisite kuweza kuweka comment yako, tutakuwa tukijifunza kulingana na comment zenu na kuweza kusolve changamoto mbalimbali. Kama ni mpya katika channel yangu ya YouTube, hakikisha una subscribe. Tukutane wakati mwingine.